Mtu anazaliwa nayo.
Mm.
Sasa kulingana na mwenendo wa sasa hivi wa dunia inavyoenda, watu wanahamishwa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini wengi wanaaminishwa kwamba katika imani zilizoko sasa hivi kwamba ukienda kwenye asili ukitumia dawa za asili tayari umemtumikia shetani.
Mm. Mm.
Kumbe sivyo. Na dawa za asili ni kwamba hazina sumu.
Hazina sumu. Na hata hivyo hizi dawa za kizungu ambazo tunaziona material yake ni hizi dawa za.
Material yake ni miti. Lakini sasa hawa wabongo wanavyoaminishwa na wale wanaowaaminisha wanatafuta dili.
Mm. Oh yeah.
Lakini cha msingi ni kwamba watu wajitambue kitu kimoja. Kwa mfano, kuna hili swala la bawasiri.
Yeah.
Bawasiri.
Bawasiri mimi naitibu ndani ya siku chache na hakuna cha kufanyia operation wala nini.
Imekuwa ugonjwa maarufu sana.
Kuna uvimbe wa tumboni, hata kama mwanamke ana uvimbe ambao labda anaenda kufanyia operation wiki ijayo, nampa dawa na kunywa, uvimbe unapotea.
Mm. I say.
Kuna sukari, hii kisukari, nampa mtu dawa anapona.
Mm.
Kuna figo kwa mfano, hata kama mtu amesha yuko kwenye mashine amefanyiwa dialysis hiyo si mara ngapi, nampa dawa ya kunywa tu anapona.
Mm.
Huyu ni mzee Alfred
Kuna dawa za kwa mfano, kuna watoto ambao unakuta kwa mfano wanasema kwamba wanaota nyama puani, ni dawa za kunywa tena muda mfupi.
Mm. Oh yeah.
Haya magonjwa ya zinaa, hata kama mtu magonjwa yameshashindikana mpaka mtu amechoma sindano, amekula vidonge imeshindikana, anakojoa usaha, nampa dawa ya kunywa anapona kwa muda mfupi tu.
Mm.
Sasa kwa nini tusirudi kwenye asili yetu?
Kwenye asili yetu.
Garuka Omuka, Ijuka Omuka.
Ijuko muka.
Huyu ni mzee anapatikana hapa Manispaa ya Bukoba, kilomita 2 tu.
Eh, eh.
Ukitaka kujua hizi dawa, mimi nimeleta wageni wengi toka nchi za nje.
Mm.
Kila wakifika hapo wananunua dawa, wanaondoka nazo kwenda Ulaya. Sasa wewe Mtanzania kwa Kagera unasubiri nini?
Unasubiri nini?
Na watu wanatumia email kwamba bwana, I had this problem, now it's done. Kwa it's done, I'm good.
Oh yeah. Oh yeah.
Tatizo kinachotuharibu ni kitu kidogo.
Mm.
Kinachotuharibu ni kwamba tunaambukizwa imani isiyo.
Ah, tunasaulishwa asili yetu.
Tunasaulishwa vya kwetu, lakini tunaletewa ambavyo hatujui ndani yake kuna nini.
Oh yeah.
Sasa kabla ya hatujaenda, ningeomba tu atuelezee kidogo kuhusu hizi utamaduni wa Ijuka Omuka ili watu
Mm.
Utamaduni wa hapa iko hivi.
waweze kuelewa. Aha.
Kwa mfano kuna kitu hapa, kuna nyumba tatu waga zipo. Kwa mfano kuna Mgasha, kuna Kazoba, kuna Irungu.
Kuna Mgasha, hiyo
Mm.
Kuna hiyo ni nyumba ya Mgasha,
inaitwa Mgasha.
Mm.
alafu hii ni nyumba ya Kazoba, alafu hii ni nyumba ya Irungu.
Kazoba. Mm.
Irungu.
Irungu. Hapa nyumba ya Mgasha ina maana kwamba utawala wa maji, bahari zote, yani maji ya dunia, mtawala waga ni Mgasha.
Mm.
Mgasha ndio mnasikiga ule upepo muyaga gwa
Ah.
Yani upepo mkali, si
Mugasha.
Ah.
vitu gani, maji, hapa ni Mgasha.
Hapo.
Kazoba ina maana kwamba, maana ya Kazoba ni kwamba Kazoba ni Mungu, yani kwamba kilichoko juu.
Juu.
Watu walikuwa wanaabudu wakiamini kwamba Mungu yuko juu.
Mm.
Ndio maana hii nyumba inajengwa imeangalia juu, hakuna kuwezeka wala kwa nini, kwa imeangalia juu hivi.
Ah, inamwelekea Mungu.
Mali zote za dunia, utajiri wote wa dunia ni Irungu.
Irungu.
Oh.
Mali zote, mali asili.
Mali zote za dunia, yani kila kitu kilichopo, ina maana kwamba waga tunamuomba Irungu. Na si kwa ubaya, kwa nini, kwamba labda kwa kafara, hapana.
Mm. Mm.
Tunamuomba Irungu ndo mtawala kila kitu duniani. Hata kama ikibadilishwa katika mazingira mengine ya imani zisizoeleweka, lakini Irungu ndo mtawala wa kila kitu katika mali za dunia.
Kwa hiyo utajiri wote unaona, ukisikia wanyama, mimea.
Utajiri wote huko hapa kwa Irungu. Sio kwamba mtu ameenda kutoa kafara kwa Irungu ili apate mali, hapana. Ukiendeleza mila na desturi za kila mtu ana asili yake kula anakotoka.
Mm.
Lakini ukiendeleza mila na desturi zako bila kuadhibu mtu, bila kumdhuru mtu, unapata kutoka kwa Irungu.
Ya, ni kweli. Da.
Umesikia bwana? Hiyo inaitwa Irungu.
Yaani hapa napata elimu, napata elimu ambayo kwa kweli da.
Izoba. Sasa kupitia Stein
Yeah, Stein TV, Bukoba Tours.
tunajaribu kuwarudisha watu nyumbani. Tutasema Ijuka Omuka kwa maana gani? Hizi tamaduni watu wengi wamesikia, hata wengine hawaja experience. Kwa hiyo ukitaka kuja hapa wasiliana Bukoba Tours.
Mm. Yeah.
Lakini leo sasa tunatoka hapa tunaenda kuangalia nyumba ya Msonge.
Oh yeah.
Nyumba ya Msonge kidogo inavyotengenezwa.
Nyumba ya Msonge. Da, nyumba maarufu sana kipindi hicho.
Mzee ametengeneza mwenyewe kwa mikono yake kwa siku 15.
Sasa nyumba
Mm.
Tutaiongelea kwa
hii nyumba kwanza nimetengeneza kwa muda wa siku 14.
Mm.
Mimi mwenyewe, yani mimi ndo fundi.
Wiki mbili.
Wiki mbili.
Sa.
Nyumba yenyewe inapotengenezwa hii inatengenezwa kwa miti na mabingo bingo, hakuna msumari.
Mm.
Vitu vya asili vyote.
Kuna kitu mwanzoni huku juu, kwa sababu yenyewe inatoka juu na kuja chini, sio kwamba inatoka chini na kwenda juu kama hizi nyumba za kawaida.
Mm. Mm.
Yaani nyumba inatengenezwa tofauti.
Kwa hiyo unatafuta mabingo bingo,
Ah, inatoka
Foundation inaanzia juu.
foundation inaanzia juu inakuja chini.
Nyinyi vijana wa sasa mnazoea nyumba tu foundation ni chini.
unaanzia chini.
Sasa unachukua, kuna kitu tunaita engabo. Engabo ni ile carpet ambayo inakuwa ndani wakati mnakuja kuanza kujenga ile nyumba.
Mm.
Unachukua haya matete haya mabingo bingo ambayo bado ni machanga, unayaponda ponda, unapasua hivi, alafu unatoa ile layer ya ndani, unakausha, alafu unaanza kusuka kama mkeka kwa ndani, kwa hiyo iwe na nani ambayo ni nzuri, uimara ambao, kwa sababu ile yale mabingo bingo ukianza kuyaweka yawe na sehemu ya kushika.
Okay. Mm.
Kwa hiyo unachukua manne, mawili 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 mawili, alafu unavunja, ndo kale kanani ka mwisho kale ka juu, hiyo topu hiyo. Kwa hiyo unapofunga kwenye ile tunasema engabo hii ambayo umeweka chini ukaweka yale mabingo bingo,
Engabo.
Mm.
unapovunja hivi sasa unafunga ile topu ile ambayo
Kanda.
Mm. Mm.
pa kuanzia. Sasa unapofunga ile layer, ule mkanda wa kwanza unafunga mkanda wa pili na watatu.
Mm.
Sasa unaanza kuchonga yale mabingo, unajaza mle ndani. Unapokuwa unajaza, inapozidi kuwa na uzito, kwa sababu pa kuanzia unachukua shina la mgomba
Mm.
Haya, unalikata.
unalikata, alafu unageuza kile kitako kinakuwa juu, alafu unachukua kata unaweka pale juu ili pawe na sehemu nzuri ya kukaa.
Unaanza, yeah.
Sasa inapozidi kuwa na uzito,
Teknolojia hiyo.
Teknolojia
inapokuwa na uzito inaenda inajitengeneza, sio kwamba unaikunja kwamba ndio ije ionekane hivi.
Eh.
inajitengeneza.
Inapokuwa na uzito inaenda inajikunja yenyewe. Sasa ndo mnazidi kuongeza ile layer, mnazidi kuongeza ile layer, inaenda mpaka pembeni.
Ah.
Sasa mnaanza kuweka miti kwa ajili ya support kuishikilia, ili mkishafika mpaka chini ndo mnaanza kuweka hizi nguzo ambazo ziko ndani.
Mm. Hali ya hewa unapokuwa humu ndani, joto, baridi pengine.
Yaani ukiwa ndani, kama joto ni nje, ukiingia ndani ni baridi.
Eh. Ni baridi.
Kama nje ni baridi, ukiingia ndani ni joto.
Ah.
Hiyo ndio self container hiyo.
Yaani inajiregulate, yani inajiswitch yenyewe, yani nje joto ndani baridi, kama nje baridi ndani. I say hii teknolojia ya hali ya juu.
Na kinachonifurahisha kwenye uasili wa IJUKA OMUKA ni kwamba hii inaitwa self contained.
Mm.
Najua kuna watu wanatafuta hoteli za self contained. Inaitwa self contained kwa sababu gani?
Eh.
Ukuta baba analala humo humo na watoto, lakini mifugo ilikaa ndani, lakini vile vile chakula kilipikiwa ndani.
Ah.
Kwa hiyo ulikuta huduma zote za kijamii zinapatikana ndani.
Inapatikana hapo hapo.
Mm.
Kwa hiyo sasa tunaita self container. Omushonge.
Na mshonge. Sasa mi kitu ambacho bado kinanipa nani, sasa hivi tunaona kuna ushindani mkubwa sana, majengo ya kisasa yanajengwa. Hizi nyumba sasa hivi zina nafasi gani katika mazingira ya sasa? Yaani kuna haja ya kuendelea kuwa nazo?
Nafasi ni kubwa. Tena ni kubwa kwa sababu gani?
Mm.
Kama hizi nyumba zisingekuwa na nafasi, basi ina maana tusingekuwa tunasoma historia.
Mm. Oh, yeah.
Historia nini?
Yeah, sure.
Tunasoma historia tujue tumetoka wapi na nguzo yetu kuu ni haya.
Tulipotoka. Mm. Oh yeah.
Bila kuwa na haya, ina maana tuna sababu ya kuwa na historia.
Na nikumbushe
Oh yeah.
Sasa inabidi iwepo ili jenge historia kwamba tumetoka wapi, tulikotoka na kuna uzuri gani wa haya.
Tumetokea huko. Eh. Yeah, kabisa.
na nikumbushe tu historia ambayo miaka 9 iliyopita tulipata tetemeko la ardhi.
Mm. Oh,
Haya majengo yote unayoita ya kisasa yenye matofali ya kisasa, blocks, simenti, yote yalitetemeka.
Block ni nini yote yalishuka.
Lakini hizi nyumba yani hata haijatetemeka namna gani, hiyo ndio sifa ya kwanza.
Lakini wala
La, say, eh.
hata kama ukija upepo ambao labda utavunja miti, migomba na kila kitu, lakini unakuta kama ilivyo.
Amazing sana.
Sayansi IJUKA OMUKA.
Juko Muka, hii sayansi mimi nimeipenda sana.
Utaratibu wa kuingia kwenye nyumba, kwa wale wanaotufuatilia,
Unavua viatu vinabaki nje.
Oh yeah.
lazima uvue viatu vibaki nje kwa sababu ni hali ya usafi.
Oh yeah.
Hatujui umekanyaga wapi, lakini ukishaingia mle ndani sasa humu tutaingia ndani, mzee atatuongoza.
Eh, oh yeah. Mtazamaji wa Stein TV, huku ndiko tulikotokea, nyumba ya Msonge, na hapa utaratibu ni kwamba inabidi uvue viatu ndo ingie ndani. Kwa hiyo kwa ajili ya kuzingatia usafi na usalama wa mazingira ya ndani na mambo yanayoendelea humu, niingie huku ndiko tulikotokea. Yes, IJUKA OMUKA.
Kuna ngoma, kuna spia, mikuki ya ulinzi,
Kuna ngoma hapa naona kuna, yeah.
kuna angalia.
Yeah, naona kuna ngoma, kuna mkuki.
Na utashangaa watu wanapika humo ndani na hali na bado
Yaani ukikuta sehemu kwa mfano kama katika asili wengine labda watashangaa kwamba mbona kama vile pako rafurafu.
Mm.
Ukikuta pako rafu hivi, hiyo ndo asili yenyewe. Ukikuta pamepangwa vizuri, sio ni mtu anaweka sio na carpet nini, hiyo sio asili.
Haya sio asili.
Hiyo sio asili.
Na kila kitu kilipo kina maana.